Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry.
Salamu zangu za rambirambi kwanza ni kwa familia ya marehemu mzee wetu, baba yetu Mengi, ndugu jamaa na marafiki, lakini na kwa sisi pia, kwa sababu kusema la kweli ni wote tunapitia kipindi hiki kigumu, na namwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika huu wakati ambao tumeondokewa na mzee wetu, mtu ambaye kusema la kweli ni role model, ni baba, ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana katika vitu vingi ambavyo tunafanya vijana kujitafutia maendeleo. Amefungua njia kwa vijana wengi, sio tu sisi wasanii, lakini watangazaji, lakini pia amekuwa mfano wa kuigwa kwa jinsi ambavyo amekuwa akionyesha mapenzi yake na jinsi alivyokuwa mtu wa kujitolea kwa ajili ya kusaidia watu wengine, mzee wetu Mengi. So impact hii sio katika tasnia tu ya Bongo Fleva, kwa maana kwamba kuchukulia kutoka kipindi ambapo Radio 1 ilikuwa ya kwanza kucheza Bongo Fleva, kipindi ambacho ilikuwa kila msanii anatafuta nafasi ya kucheza kwenye DJ show ya Radio 1 Stereo, unaweza kuona ni jinsi gani mchango wake ni mkubwa kwa sisi wengi ambao tuko hapa leo na ambao tunaishi kupitia huu muziki wa Bongo Fleva, lakini sio tu kwa Tanzania bali pia kwa Afrika Mashariki yote. Zote amekuwa mtu wa kusisitiza watu kutokukata tamaa, kwa maana kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo ushawishi wake kwa vijana kutokana na vitu alivyovifanya, tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza, kifo chake kinatukumbusha kwamba dunia ni mapito, lakini pili, alikuwa mtu wa kujitoa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo vyovyote unavyoishi katika dunia, make sure kwamba unasaidia watu, usichoke kusaidia watu ambao wanahitaji msaada wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hata siku moja bado hajawahi kuchoka kukusaidia wewe.
Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth.